Inayofuata ni kwenda kuosha haya matunda yetu kama tumekwisha sema. Baada ya hapo, baada ya hiyo hatua ya kuosha, tunapeleka sasa kwenda kuyamenya. Tukishayamenya hayo matunda sasa tunayakatakata. Baada ya kuyakatakata, tutayapima na kuchukua rekodi zetu. Baada ya kuyapima sasa tutapeleka kwenye vikaushio na kuyakausha. Na pia wakati wa kukausha inabidi tuandike ni muda gani tumeanza kukausha, na yatakapokauka itabidi pia tuandike kwamba yamekauka saa fulani, ili tuweze kuangalia imetumia muda gani kuweza kukauka tangu hatua ya kwanza. Sasa tunaweza kwenda kwa hatua nyingine ya kwenda kuosha. Sasa tumekuja kwenye hatua nyingine ambayo ni ya kuosha matunda baada ya kutoka hatua ya upimaji, mapokezi na upimaji. Sasa tumefika hatua ya kuosha matunda. Na katika kuosha matunda tunavyo vifaa. Tuna hii ndoo hapa ambayo ni ndoo ya lita 20. Hii ndoo ya lita 20 ndio ile tumesema tutaweka maji ya ambayo tutakuwa tumechanganya na dawa aina ya either chlorine ama jiki, lakini kwa sisi tunayo jiki ambayo ni hii hapa. Na ni rahisi sana kupata jiki. Jiki ni jiki aina yote ile ambayo inapatikana kiurahisi madukani. Hakuna jiki maalum, sio kwamba ni jiki maalum kwa ajili ya kuoshea matunda. Ni ile ile jiki ambayo inatumika hata kufulikani. Ni maduka yote, mahali popote pale ulipo, ukienda dukani utapata jiki kama hii.
Inaweza kuwa shilingi ngapi kama hiyo?
Hii jiki ni nusu lita, ni shilingi 3,000 za Kitanzania.
Oh, tatu, sawa.
Kwa hiyo ni bei rahisi, mtu yote anaweza akamudu kuinunua.
Mwalimu, kuna tofauti gani ya kutumia jiki ama vidonge vya klorini? Maana hujatuambia pia kwamba tunaweza kutumia vidonge vya klorini. Na nikitumia vidonge vya klorini na nachanganyaje? Kama hapo umetuambia kifuniko kimoja kwenye lita 20, lakini sijafahamu kama ni vidonge na vidonge inakuwa unafuu kiasi. Kwa nini nitumie maji hiyo nani jiki ama nitumie klorini? Na nitumie klorini vidonge natumiaje kwenye maji?
Asante sana mkurugenzi kwa kwanza matumizi kwa hii jiki. Hii jiki tutatumia mfuniko wake mmoja. Kila chupa inakuwa na mfuniko wake. Ina mfuniko ambao nitauonyesha hapa. Tunatumia mfuniko huu. Huu mfuniko mmoja unatosha kuchanganya maji ya lita 20. Kwa hiyo kujua maji ni lita 20, unajaza kwenye hiyo ndoo. Kwa hiyo hiyo ndoo moja unaweka huu mfuniko mmoja wa jiki. Na kwa swali la mkurugenzi alilo, kwanza tuje ni kwa nini tunatumia jiki badala ya klorini. Klorini inapatikana kwenye maduka ya madawa ya binadamu. Mara nyingi maduka mengine ya madawa, sio maduka yote ambayo unaweza kupata klorini. Ni baadhi ya maduka unaweza kupata klorini, au unaweza ukaipata hospitali ya serikali sana sana. Lakini tofauti yake kwamba ni kwa nini tutumie jiki. Sisi kwa sababu kazi yetu tunawalenga wakulima, mkulima aliyepo kijijini. Sio lazima asafiri kuja mjini kwa ajili ya kuja kutafuta klorini. Ni vizuri atumie jiki kule kule, atumie kitu kilichopo kwenye maeneo yake. Kwa hiyo na klorini ni bei ghali. Vidonge 100, kichupa cha vidonge 100 ni shilingi 60,000, na hii ni bei ambayo niliipata ambayo iko Dar es Salaam na Morogoro. Sasa kwa mikoani, kwa mikoa mingine kwa vyote itakuwa juu kidogo. Kwa hiyo ni ghali. Kwa hiyo tunashauri tutumie vitu ambavyo ni rahisi, tunaweza kuvimudu kununua. Kwa hiyo hiyo ndio nani. Na kidonge kimoja cha klorini kinatosha kabisa kuchanganya kwenye maji ya lita 20. Kidonge kimoja. Kwa maana hiyo ukinunua kile kichupa cha vidonge 100, maana yake utatumia kwa siku 100.
Na swali kwenye maji ambayo tunachanganya, kwenye maji ambayo ni lita 20 tunachanganya kifuniko cha jiki. Je, tunatakiwa tuoshe matunda kiasi gani?
Kwa kawaida Tunatakiwa at least matunda, let's say hii tray kama imejaa, tubadilishe maji baada ya kuosha hizi tray mbili za matunda. Tukishaosha kwa hizi tray mbili tubadilishe tena maji mengine. Kwa hiyo maji ni kubadilisha mara kwa mara, hata kwa macho tunaweza kuona kwamba haya maji yameshachafuka. Kwa hiyo ni vizuri tubadilishe.
Mfano unasema tuchote ndoo moja ina lita 20, unasema tuchote ndoo ijae ya maji. Sasa mfano umechota nusu, afu unaweza kuweka kifuniko chote cha jiki.
Asante kwa swali lako zuri, lakini pia tunakushauri kwamba maji ujaze ndoo nzima, usichukue nusu lita, hapana. Chukua lita 20 ambayo unaweza kutumia kimfuniko kimoja cha jiki. Kabla ya kuanza hatua ya kwanza ya kuchanganya maji, ningependa pia nielezee zao jingine. Hapa tuna ndizi aina moja. Sasa hizi aina moja lakini ziko mara mbili. Hii ndizi ya kwanza tunaona kwamba hapa kuna kama tobo ambalo tayari ile nyama ya ndani inaonekana. Na hii ndizi ya pili ina ule mkia wake. Na sasa tofauti yake ni kwamba hii ndizi hapa hatutaweza kuiosha kwa maji yaliyochanganywa na jiki, wala haifai kwenda kukausha, kwa sababu tukiosha kwenye maji ambayo tayari yana dawa, ile dawa itaingia moja kwa moja kwenye ndizi, na hiyo dawa ni sumu ambayo tunaweka kwa ajili ya kuua vijidudu. Sasa ikienda kutumiwa na binadamu, maana yake ile dawa itamdhuru binadamu. Kwa hiyo ndizi inayofaa sasa kuoshwa na kukaushwa ni hii ndizi ambayo imefunikwa na sijui ni nini, sijui ni mkia ama whatever. Lakini hapa maji yaliyochanganywa na dawa hayawezi yakaingia ndani, kwa hiyo hiyo sumu itabaki nje tu. Kwa hiyo baada ya kuosha na dawa hiyo ndio tutakao kwenda kuosha kwenye maji tiririka. Sasa naomba tuendelee na hatua inayofuata ya kuchanganya hii chlorine.
Hatua inayofuata hapa, baada ya kuchambua matunda yetu, kuyapima, kufanya kila procedure tuliyofanya, tunachukua matunda yetu tunayapanga ili tusije tukachanganya. Tutaanza tupange matunda ambayo hayajaoshwa. Tukimaliza kupanga matunda ambayo hayajaoshwa, tutachukua yale maji yaliyochanganywa na jiki tunayapanga hapa. Tukishamaliza, haya hapa ni maji yetu yale yanayotiririka ya bombani. Hayo maji yanayotiririka, tutafungua maji, mwingine atakuwa anasuuza pale tutakapokuwa tunaosha, anaweka mle kwenye beseni. Tukimaliza pale ndo tunahamia kwenye procedure inayofuata, hatua inayofuata.
Sasa hapa mwanafunzi mmojawapo anaandaa jiki kwa ajili ya kuchanganya kwenye maji tayari kwa kuosha matunda yetu. Tumesema tunatumia kipimo gani?
Tunatumia kifuniko kimoja kwenye maji ambayo ni lita 20.
Sawa, naomba tufanye sasa kwa vitendo.
Hapa ndo tunapima jiki ambacho ni kifuniko kimoja kwenye maji ambayo ni lita 20.
Sawa, naomba tuchanganye.
Ndo tunachanganya. Baada
Unaweza kuchanganya maji hata kwa mkono.
ya kuwa tumeweka jiki kwenye maji ambayo ni lita 20, tunachanganya ili jiki iweze kujichanganya vizuri kwenye maji.
Sasa ni kwa nini tunachanganya huku ukiwa umevaa gloves kwenye mikono yako? Kwa nini tunachanganya jiki kwenye maji lakini ukiwa umevaa gloves? Tunafikiri ni kwa sababu gani?
Tunachanganya kwa sababu jiki ni sumu, na pia mtu unaweza kuwa labda una kidonda. Unaona, unapokuwa na kidonda, kwa hiyo huwezi ukashika maji haya. Kwa hiyo gloves inatusaidia kukinga, pengine mtu una vidonda au kwa sababu ya sumu, maji yakawa kwa sababu ya jiki ina inakuwa na sumu.
Sawa, katika hilo kama tunakumbuka toka mwanzo wa mafunzo yetu tulisema kwamba kama mtu una kidonda umejikata, inabidi usiingie kwenye uzalishaji, inabidi upumzike. Kwa hiyo sababu ya kuvaa hizi gloves ni kwamba usibaki na sumu mikononi ambayo unaweza kwa bahati mbaya ukasahau kunawa kwenye maji yanayotiririka kuondoa ile sumu, ukaenda ukashika matunda. Kwa hiyo Ni mojawapo ni sababu ya kuvaa gloves, kwa sababu hizi gloves baada ya kutumia hapa, hizi zitatupwa, zitakuwa hazina kazi tena. Tukiingia ndani kwenye kumenya, tutavaa gloves zingine tofauti na hizi tulizotumia kuoshea. Sasa naomba tuanze kuosha haya matunda yetu. Kawaida tunatakiwa kuosha haya matunda kwa kutumia brush laini, lakini bahati mbaya tumekosa hizo. Leo ni Jumapili, maduka mengi yamefungwa ambayo hizo brush tungeweza kuzipata laini. Kwa hiyo tutatumia tu mikono kwa kuonyesha, lakini wakati mwingine, wakati wa uzalishaji inabidi tutumie hizo. Baada ya kuosha kwenye maji yaliyochanganywa na dawa, sasa tunakwenda kuliosha tunda letu kwenye maji yanayotiririka. Unaweza ukaweka maji yako kwenye ndoo, lakini ukatumia jagi kuchota na ukamiminia muoshaji. Kwa maana hiyo tunasema maji tiririka. Maji yanayotiririka ndio utakayotumia kuosha hili tunda. Lakini hapa bahati nzuri kuna miundombinu mizuri, pako safi, kwa hiyo tutatumia bomba la maji. Naomba uendelee kuosha. Lengo la kuosha kwa maji yanayotiririka ni kwa ajili ya kuondoa ile sumu ambayo imetoka kwenye yale maji tuliyochanganya na jiki. Ndio sababu tumeosha matunda yetu kwenye maji yanayotiririka. Usioshe kwenye maji yaliyotuama ukachukua ndoo nyingine kwamba nayo ukaweka maji alafu ukaosha tunda la kwanza ukachukua jingine tena ukaosha. Hapana. Hii tunaosha kwenye maji yanayotiririka. Lakini hata kama huna miundombinu hii, unaweza ukawa na ndoo, lakini akawepo ndoo ama beseni, akawepo mtu mwingine anayekumiminia maji, ukaosha yale maji. Baada ya kuwa kwenye kiasi fulani utayamwaga. Lakini pia haya matunda yaliyooshwa utayachukua na kuweka kwenye chombo ambacho kiko safi, ambacho ni kikavu kama beseni hili hapa. Unachukua unaweka haya matunda yetu. Kwa hiyo baada ya hatua hii sasa ndio tunapeleka matunda kwenda kumenya. Sasa ninaomba tuchukue matunda twende kumenya matunda yetu. Sasa tunachukua haya matunda yetu kwa ajili ya kwenda kumenya. Naomba twende.